Mimi kwa majina naitwa Dr. Richard Kimwaga. Mimi ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko kwenye kitengo cha uhandisi pamoja na teknolojia. Mimi nahudhuria mkutano ambao umeandaliwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi kwa lengo moja kubwa, kwamba Bodi ya Usajili wa Wahandisi iliamua kuwa na siku moja maalum kwa ajili ya wahandisi wote ili kuweza kukutana kwa pamoja, kuweza kujadili na kuangalia teknolojia ambazo zinakuwa zinaanzishwa hapa nchini pamoja na duniani. Kwa manufaa moja makubwa ni kwamba kama ambavyo unajua kwamba sekta ya uhandisi inachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye kijamii pamoja na kiuchumi kwa maana ya miundombinu. Sasa katika utekelezaji wa miundombinu kunakuwa na changamoto mbalimbali. Mkutano huu unatukusanyisha sisi ili kuweza kujifunza na kuweza kugundua kwamba katika changamoto ambazo zinatokea kwenye utekelezaji miradi ya kihandisi, je, kumekuwa na suluhu za namna gani? Mojawapo ya suluhu ambazo zinakuwa inapatikana ni kwamba kama unavyojua kunakuwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Sasa kwenye mkutano huu watu ambao wamekuwa wakifanya hizo shughuli za uhandisi wanakuja kuwasilisha mbinu mbadala kwa jinsi gani za kuweza kukutana na changamoto za utekelezaji wake. Sasa teknolojia ambayo sio teknolojia as such, yani kwamba mawasilisho ambayo tunapata hapa sisi yanatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Yanatuongezea sisi, kwanza kunakuwa na maarifa mapya, kuona kwamba katika hii sekta ya uhandisi kuna vitu gani viko vipya. Lakini kikubwa zaidi, ukishakuwa na maendeleo ya teknolojia, maana yake ni kwamba yanatusaidia kuwa na ufanisi wa ufanyaji kazi, na matokeo yake ni kwamba product ambazo zinakuwa zinapatikana za engineering zinakuwa katika hali kiwango cha juu ambazo zinaendana na teknolojia ya kisasa. Ndio.
Sasa Tanzania ina miradi mingi mikubwa na nyinyi mpo zaidi ya 3,000 kama 36,000 hivi kama sikosei.
Ndio.
Mnataka kusemaje sasa kwa serikali? Mnaambiaje mkipewa hiyo miradi mikubwa mnaweza?
Ni kweli uwezo upo mkubwa na mojawapo ya theme ya mkutano wa mwaka huu inajaribu kuona usimamiaji wa study pamoja na local content. Kwa maana ya kwamba miradi mikubwa ambayo inajengwa, chukua SGR na bwawa la uzalishaji umeme la Mwalimu Nyerere, ni miradi ambayo ni teknolojia ya hali ya juu sana. Lakini kumekuwa na dhana kwamba Watanzania hawana uwezo na uzoefu katika miradi hiyo, lakini hiyo sio kweli. Na sasa mkutano huu mojawapo ya mawasilisho inajaribu kuonyesha jinsi gani local content ambayo inakuwa imefanya kazi. Kuna mawasilisho yamefanyika mawili, moja ni ya bomba la mafuta kutoka Uganda mpaka huku Tanzania. Lakini vile vile kuna wasilisho kwenye sekta ya madini. Mawasilisho haya yote yameeleza jinsi gani local content ambayo inafanya kazi pamoja na changamoto zake. Sasa ninachoweza kusema ni kwamba sisi wahandisi wa Kitanzania sio kwamba hatuwezi, tunaweza. Ila tu ni kwamba mazingira yakifanyika mazuri ndio tunakuwa tunafanya kazi katika hali ya juu.